Hello, mambo vipi wadau wetu wa Nitetee Foundation na Nifo Products. It's your boy Sharks Leonidas ambaye nimekuwa nikikuletea kipindi cha Zifahamu Bidhaa za Nifo, na leo hii ninakuja na kitu kipya kabisa kingine ambacho tutakuwa tunakizungumzia, and this is DDF Herbal Clinic. Tunapozungumzia DDF Herbal Clinic tutazungumzia mambo mengi na utajifunza vitu vingi. Lakini leo hii mkinizoea kuwa mwenyewe, sasa hivi nitakuwa na mwenzangu ambaye tutakuwa tunaendesha pamoja kipindi hiki, na yeye ni mtaalamu sana wa herbals, na huyu si mwingine ni
Madam Subira Mushi, mtaalamu wa tiba asili. Mara nyingi watu wamekuwa wakiniuliza maswali, kwa nini tiba asili? Na mimi nimekuwa nikiwakazia sana na kuwauliza kwa nini wazee wetu nao kipindi hicho cha nyuma, zama za zamani, kuwa hakuna hospitali, lakini waliweza kuishi tena kwa afya bila maradhi, na walikaa na au waliishi miaka mingi, muda mrefu sana na sasa hivi.
Muda mrefu sana ukitofautisha na sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi tuna kauli mbiu ambayo inasema turudi Eden.
Sawa sawa.
Kwa nini turudi Eden? Turudi Eden, tutumie bidhaa za asili.
Okay.
Hivi majuzi nafikiri ilikuwa siku ya Jumamosi, kulikuwa na kongamano la tatu la kisayansi la tiba asili.
Okay. Na okay, yani niliona pale Rock Mall.
Yes, tulishirikishwa wadau wengi wengi sana, mpaka wale wababu vikongwe ambao ni watafiti na ambao watu tunawatumia sisi. Tukienda tunawauliza dawa ya mtoto ya meno, dawa ya mtoto wa kuharisha, walikuwepo. Kwa hiyo tukawa tumeona ni jinsi gani serikali sasa hivi inatambua dawa za asili zinafanya kazi, ndio wakatuambia kwamba tayari hiyo tulikuwa tunalifahamu kwamba kuna hospitali kubwa saba ambayo mojawapo ni Muhimbili, tuna Dodoma, tuna Mwanza ambao ni Sekou Toure, tuna nyingine iko Tanga na nyingine ambazo zinaendelea kufanyiwa utaratibu wa kufikishiwa hizi dawa.
Yes, tunarudi tena na kama ambavyo mlikuwa mnamsikia Dr. Subira, tunaendelea. Dr. Subira, mimi naomba kwanza kabla tujafika mbali, tuna DDF Herbal Clinic. Watazamaji wangependa kujua ni nini na inahusika na nini, sababu wengi wamekuwa wakinizoea pia nikizungumzia Nifo Herbal Products ambazo pia nazo tunazo na tutazungumzia sana, lakini kwa leo nilitaka pia tuwa introduce kitu kipi ambacho tunakitoa hapa katika kliniki ya DDF. Kwanza wajue DDF Clinic ni nini, lakini pia inatoa huduma gani?
Kliniki inajishughulisha na mambo matatu.
Naam. Sawa.
Jambo la kwanza, inatoa elimu. Jambo la pili, kuna watafiti wa tiba asili wanaenda porini, wanagundua mizizi, miti, inafanyiwa utafiti mpaka kufikia kwenye level ya kutumika kama tiba. Kwa hiyo DDF Herbal Clinic ni watafiti na ni wanatoa elimu ya afya, jinsi ya kuishi bila changamoto za magonjwa mwilini kwa kutumia tiba za asili. Pia wanatoa ushauri kwa wale wagonjwa wanaokuja, wanapewa ushauri. Wakiona jambo ni zito kwao, wanawashauri waende wakafanye vipimo mahospitalini, then warudishe vipimo kwa DDF waweze kuwapangia dozi kamili ya hebo.
Asante sana. Wengi wanaweza wakafikiri labda tu mna tofauti gani kati ya waganga wa jadi? Mtu anaweza akajiuliza hivi.
Tofauti yetu ni moja tu. Sisi hatupigi ramli.
Sisi hatufanyi mambo ya ramli, hatusome nyota. Sisi ni watu ambao tunatumia tiba ya asili inayotokana na mimea ya kisomi zaidi.
Lakini katika kisomi tuseme.
Kisomi, yani sasa hivi kuna masomo kwa ajili ya hizi tiba za asili. Kuna waliochukua mpaka wana degree ya 3 sasa hivi wakipambana kuhusu hizi dawa. Kuna mkufunzi mmoja nilikutana naye akanambia wapo wanafunzi ambao sasa hivi wanasoma kujua ni dawa gani itamsaidia mtoto kutoka umri 0 mpaka miaka 5. Maanake umri 0 mpaka miaka 5 watoto wengi huwa wanapitia changamoto mbalimbali. Homa za mara kwa mara, mara kuharisha, ile kuharisha mara utaambiwa meno, mwingine ataambiwa ameangaliwa vibaya akapigwa zongo. Vitu kama hivyo tunatakiwa tuviepuke. Wale watoto wasipewe dawa ambazo hazina kemikali, hazina madhara. Zikienda kwenye mwili zinaenda kwenye mfumo wa mwili. Kwa hiyo mtoto anaweza akakua bila udumavu au wanasema chronic wa tatizo. Kwa sababu kuna watoto ambao wanapewa dawa za maumivu, mwisho wa siku hata dawa za maumivu hazifanyi tena kazi kwenye miili yao. Lakini wakija wakipewa hizi dawa zetu za asili ambazo ni herbs, tukiwapa zenyewe zinaenda kutafuta chanzo cha magonjwa, chanzo cha tatizo la yule mtoto.
Sasa.
Kwa hiyo tukaambiwa kwamba wapo watu ambao sasa hivi wanachunguza hizo dawa na zinatakiwa ziingie kwenye mahospitali. Zipo lakini bado hazijavuka daraja la kwa mkemia mkuu. Kwa hiyo zikishafika kwa mkemia wa serikali, zikipitishwa huko mpaka zifike kwenye mahospitali, katika hizo step zote tunazozipita ili dawa isajiliwe, kwa kweli tutapata mpaka dawa za watoto.
Wow.